Bana, maandalizi yanaendaje kwanza tangu mmeanza mpaka sasa hivi? Tuna kesho tu kupima uzito, kesho kutwa lazima twende tukajue mbivu na mbichi.
Cha kwanza nishukuru Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunisapoti mpaka leo kufikia hapa, na vile vile pia nishukuru kampuni yangu pendwa ya Maisha Cashers and Food Life, na vile vile pia nimshukuru mwalimu wangu Hamis Mwakinyo kwa kuweza kunisimamia mpaka kufika hapa Mafia Boxing Promotion. Maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri na tumepata muda mrefu sana wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo hapa tutarajie tu ushindi katika hii fight.
Tutarajie tu ushindi.
Yeah.
Unanolewa na mabondia tofauti tofauti, na hapa tumetoka kuzungumza na kocha wa kigeni Mnigeria
Yeah.
Tipo.
ambaye yes, na ambaye amewaelezea jinsi gani mlivyo wepesi kwa ajili ya kuweza kukachi vile ambavyo anawafundisha.
Ndio.
Kuna vitu vingi bila shaka umeokota kutoka kwake na unatuhakikishia kwamba bendera ya Tanzania lazima ikapepee vizuri siku ya Jumamosi.
Yeah, of course vitu vingi nimepokea kutoka kwake kwa sababu tuko naye takriban miezi miwili. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo nimeokota kutoka kwake, na watu wakae tu tayari kuja kuviona tarehe 5 mwezi wa 10 Jumamosi.
Ni kocha wa namna gani? Ni kocha wa namna gani ukimzungumzia akiwa ulingoni hapa anakutrain, lakini hata nje ya ulingo?
Kwanza ni kocha mkali, alafu na ni kocha ambaye anahitaji muda wote ushambulie, uwe na spidi. Yaani hataki upige unate, muda wote anataka ushambulie alafu uwe na spidi. Yeah.
Wakati nafika nilikuwa naona mlikuwa mnafanya mazoezi ya kiufundi zaidi.
Yeah, ndio.
Hizi siku chache zilizosalia maanake mnaongezewa ufundi zaidi au mnakumbushia kile ambacho mmejifunza kwa kipindi cha hapa katikati, lakini pia unadhani ameongeza kitu gani kiufundi?
Ndio.
Kuna utofauti gani wa mazoezi ya kiufundi ambayo ameyaleta yeye na yale ambayo ulikuwa ukiyapata kwa muda wote?
Kwa huu muda uliobaki hakuna mazoezi mengine ambayo tunaongezewa, bali ni anatukumbushia tu mazoezi ambayo alitufundisha, kwa sababu ni mazoezi mengi ambayo ametufundisha. Kwa hiyo sasa hivi anatukumbushia tu mazoezi ambayo yameshapita, na ni fundi kwa sababu ni ana tekniki nyingi sana. Yeah, ana tekniki nyingi sana na tumejipanga vizuri na tumezipokea tekniki. Kwa hiyo tutarajie tu ushindi katika ile pambano, tunaamini tutapeperusha bendera ya taifa letu vizuri kabisa.
Unajua, kwa watu wasiofahamu labda pambano kuu itakuwa ni Ibrahim Mafia dhidi ya Enoch Tete kutoka Ghana, na Enoch Tete naye ni miongoni mwa mabondia ambao hawajapoteza pambano lolote.
Ndio.
Amecheza fights 12 akishinda fights 11 akitoka sare fight 1, lakini katika fight 11 alizoshinda takriban 9 ziko kwa njia ya KO.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutarajie pambano ambalo litakuwa na ushindani kiasi gani, kwa sababu na wewe mwenyewe hujapoteza pambano lolote ukiwa umecheza fights 11, moja ikiwa imeenda sare, 10 ukiwa umeshinda na 7 ikiwa kwa njia ya knockout, ndio maana yake.
Yeah.
Na kikubwa zaidi, hii fight pressure yake kubwa ilipo ni ule mkanda ambao uko mezani, mkanda wa WBC Africa.
Ndio.
Ni ndoto yako kubwa kiasi gani kumiliki mkanda wa WBC Africa?
Ndio. Ni ndoto kubwa kumiliki ule mkanda kwa sababu ilishatokea mara kwanza niliupigania, lakini haikuwa bahati, tulidraw kwa mkanda ukarudi kwa wenyewe, lakini nimepewa nafasi nyingine na kwa hiyo natakiwa nisahihishe makosa ambayo niliyafanya awali.
Kwa hiyo sare yako pekee ilikuwa ni kwenye hiyo fight ya mkanda wa WBC Africa ambao ulicheza dhidi ya nani?
Yeah, ndio. Sabelo.
Sabelo Ngabinyana.
Ndio.
Okay. Kwa sasa hivi una nafasi nyingine ya kupigania dhidi ya Enoch Tete, sio?
Yeah, nimeaminiwa tena na nawaahidi tu kuwa nafasi hii niliyopewa kwa mara nyingine nitaitumia vizuri.